Hello my people. Hey. Yaani sasa ndio ukweli mzito kumuhusu Charles umeweza kutokea. Hey. Mambo mengine unajua, unakaa hivi, unajaribu kuyasikiliza vizuri mpaka unaona ni kama uyasikii vizuri, yani uelewi ni nini kinaendelea. Lakini inapofika mahali kama hapa, this is when mimi ninaanza kuconnect dots kwenda nyuma, kile chenye kiliweza kutokea, kile chenye kilikuwa kinafanyika, chenye si kuelewa vizuri, ndio sasa naanza kuelewa 100% of what is going on. Yes, kumbe huyu mtu alikuwa ni mnyama, huyu mtu alikuwa ni gaidi mkubwa mwenye hata ungetarajia. Yaani mpaka watu tukakaa hapa tukaangalia, hey, tukasema oh, Officer Charles, Officer Charles, hey, Mungu akubariki, Mungu akubariki, wewe ni mzuri, kazi nzuri. Hey, jameni, mpaka yani watu ukajitolea mpaka zawadi zikatumwa, akanunuliwa simu. Kumbe ni mbwa mwitu, lakini amevalia ngozi ya kondoo. Uwezi ukajua kama ni mbwa mwitu. Wewe unaangalia hivi na unadhani ni kondoo safi. Hey, jameni, sasa ukweli ndio umeanza kutibuka wote. Yaani nimeshangaa mpaka nimekuja kurealize ile siku yenye ametoka na akasema ameenda na manga peke yake. Unajua nilikuwa najiuliza kwanza maswali, itakuwaje huyu mtu alikuja hapa kumsaidia Senior Dave in a mission, itakuwaje tena again yeye Charles akaamuka peke yake, alafu arudi aseme nilikuwa nimeenda mission alone na manga? How? Kumbe this is the time alienda kukura njama na akina Chorea na Bravo. Na kweli nimeona ukweli mwingine ambao umetokea ni kuwa Bravo na Chorea ni mandugu. Hiyo nayo by the way ni vile hata hatukuwa tunakaa tu kuangalia vizuri. Hata ukiangalia haya mapua, mapua ni hayo hayo, yanafanana kabisa. Mapua ni hayo, there is nothing tofauti kati ya Chorea na kati ya Bravo na Charles. Hawa ni mandugu kimoja. Hiyo nayo sikuwa nimeona, lakini sasa ndio ninaona. That is when nimekuja kurealize hata ile siku yenye ameenda mission peke yake. This is the time ameenda kupanga ile njama ya kuja kujifanya amepigwa risasi na aweze kuchukua pesa ya Senior Dave. Mimi hata nilikuwa nashangaa huyu mtu tena anasema eti anadai Senior Dave pesa yenye ilikuwa imechangwa na mafans. Yaani hata mtu hana aibu. Mtu hana aibu kabisa. Badala yeye mwenyewe angekuwa ameona everything kile chenye alikuwa anafanya kisajulikana, kila kitu kisatoka nje. Bado yeye yuko hapa anataka tena kunyonyora kidogo kile chenye kilibaki. Shame on you, Charles. Shame on you. Nonsense. Yaani anasumbua watu just like that. Yeye anafikiria our fans wanapoona huruma, wanapoona kile chenye kinaendelea kufanyika, mpaka wanaamua kusimama na Senior Dave. Yeye anaona it's just a easy work. Yeye anaona hizo pesa zenye tulituma hapo tukamnunulia simu tulirokota. By the way, hata mimi nilituma. Ikiwezekana kama Senior Dave unaweza ukapata ofisa akashika huyo mtu hapo penye ako hapo, finye yeye hiyo simu iuzwe, hata mimi nirudishiwe pesa yangu. Hata kama sitarudishiwa, Senior Dave unaweza ukachukua hiyo simu kama ile familia yenye umeenda kusaidia. By the way, ile familia umeenda kusaidia maskini hawajiwezi kupitia kwa Senior Dave Foundation. Those people hata uwapatie hiyo simu. Mbona Chambasi ambaye tunamuona, Akun ambaye tusamfahamu in and out, aendelea kukaa na mali yetu tukiona? Wacha ishe ipotelee hapo.
Manake ule mzigo ambao already asamutwika Senior Dave ni mzigo mwingine mkubwa sana. Asamutwika mzigo wa kwenda kulipa ile loan yenye walichukua, alafu wakakuja kumuokoa kutoka hospitali. Kumbe it's also another deal ya kuibia Senior Dave. Yaani mimi huwa nikijaribu kufikiria yale mambo ambayo Senior Dave amefanyiwa, I find myself crying. Manake already wale maofficers, fake officers ambao walikuwa wamekuja na Ibrahim wamemcon Senior Dave 40,000. Ukirudi hapa tena mafans wamechanga pesa ya kumsaidia Officer Charles, Gaidi Charles, Changiri Charles. Amesaidiwa pesa to a point the phone is new ambaye amenunuliwa, na yeye ametoka ameenda Namanga kufanya deal vile anakuja kumwangamiza Senior Dave. Kurudi simu hakuna, and then akanunuliwa simu mpya. Swali, hii ni kupepa watu kiujinga, hii ni kupepa watu kiwana. Shame on you. Mimi I will just tell you, shame on you and nonsense. Shame on you. Mtu mkubwa tu, mapua ndio nakuja kuangalia yako hivi kama chapati. Same exactly. Na Bravo. Mimi hapa sasa ndio nimeamini Bravo na Charles ni mandugu. Halafu tena kuna yule ofisa mwingine mwenye alikuwa na mapua kama hayo, mwenye ile message ilikuwa inasema alipepa ndugu yake wakaenda kwa mission eti wanaenda kumsaidia, kumbe alikuwa ni ndugu yake. It's true. Hawa ni mandugu na wote ni magoons, ni machambasi wanaofanya kazi ya uchambasi. Yeye sasa Charles alikuwa amepata mahali pa kukula, mahali pa kufanya watu wajinga, ili yeye akiendelea kuinvest, akiendelea kupata pesa na kukusanya. Shame on you. Unakula pesa ingine mbaya sana. Manake hiyo pesa watu wame sweat kutafuta pesa, halafu wewe ukachukua. Sio hiyo peke yake, Senior Dave amekuja hata amepeana gari yake ina loan. Imagine sasa hivi Senior Dave akikosa hiyo pesa ya kulipa ili aweze kupata gari yake back, imagine the whole car itakuwa imeenda, na wewe uko hapo bragging up and down. Kumbe hata hiyo pesa yenye ilikuwa imeenda kulipwa gari ulifanya deal ili hiyo gari itoke. The only thing ambacho ulikuwa unataka ni kumwangamiza na kumnyonyora kabisa Senior Dave. Hey, watu wangu, kama kuna laana ingine usitake kupata laana kama hiyo. Ni ile laana yenye unapata umelaaniwa na kila mtu. Mimi hapa nikuombee mabaya, nikuambie Charles, ulifanya pesa yangu ikakuja kwako, nikakutumia pesa yangu nikidhani na kusaidia, kumbe ulikuwa unanikona. Upate kuna mama fulani mahali fulani alikuwa amejitolea kabisa, pesa yenye alikuwa anunulie watoto wake chakula, akakuonea huruma, unaumia hospitali, akakutumia. Remember that mother is crying somewhere, akilia juu ya pesa yake na vile ulimdanganya. Those are the laana unaendelea kubeba. One of the fine days mtakuja kumpata Charles amekaa nje ingine mbovu, mnashangaa what's not going on with Charles. Hata tukiamua tu tuseme sawa, tumekuachia, we have no grudge with you, enda mahali unaenda ukae hivyo. Unafikiri Charles ataenda kuishi maisha mazuri eh? Hii conning, haya mambo yote amefanyia watu, do you think anaenda kuishi na kusurvive vizuri? This is where mnasikia mtu amekuwa mwenda wazimu. You don't know kwa nini.
kwa sababu ya these things. People are crying. People are in sorrow because of you. Watu wanaumia kwa sababu yako. Let me tell you, ile mahali utakuja kuangukia iti umekufa, hey, hautaamini. Utashangaa ukiumia hiyo pesa ambayo umekusanya kwa watu for nothing, ambayo ni just for leisure kwako wewe, utailipa yote. Unaweza ukapata mtu ameshikwa na kaugonjwa fulani kanasumbua hospitali, anatumia pesa yote, anamaliza kuuza hiyo magari yenye amekoni watu, anamaliza kuuza hata mashamba, alafu akishamaliza kila kitu mtu yule anakufa. Yaani ni kile cha wizi kimeenda, everything, ubaki vile ulikuwa na uumie zaidi ndio uweze kuondoka. So Charles, kama utaona hii video, kama utanisikiliza, and yes I know unaangalianga, unajua ni vile tu unajizima data, unataka kujifanya hujui chochote kile ambacho kinaendelea. Mimi ningekuomba kama ulikuwa unataka at least to clean yourself, it is better uache hizi vitu unafanya and you ask for forgiveness. Hata kama mwanadamu atasikia ni ngumu kukusamea kwa sababu ya yale ambayo umefanya, Mungu atakusamehe. Manake Mungu si mwanadamu. Lakini hivi hivi vile tunaenda, kwani hujaijiuliza swali, ni kwa nini Senior Dave anakoniwa each and every time? Watu wanakuja wakimkoni pesa Senior Dave wakienda, mtu anakuja na mkoni akienda, watu wanamfanyia Senior Dave mambo ya ajabu ajabu, lakini unashangaa bado Senior Dave yuko breathing na anaendelea kusukuma maisha mbele na achakosa, maisha yanaendelea. Unapata Fani ametoka mahali ametoka, akamkabidhi Senior Dave kama zile spotlight alipewa just for free, amenunuliwa kwa sababu ya ile wema ambao anautenda. Hata ukikuja umuibie the same way Charles umeipa, I'm telling you there is no way ataweza kukosa siku hata moja. Bado mibaraka ya Mungu inaendelea kumfuata. Wakati watu kama Charles wanafikiria ndio wanaenda kumaliza mwingine, unapata ndio anapata mibaraka double. My people, let's learn a lesson kutoka kwa haya mambo ya Charles. Hata kama hayatatusaidia, wewe pia uangalie katika maisha, the way ungetaka mtu aweze kukutreat, the way ungependa mtu aweze kukufanyia, na wewe fanyia mwenzako hivyo. Kama sivyo, dunia ni ngumu. Dunia ni ngumu. Huyu Charles, yeye ni kifo kinamuita. I'm seeing that. Charles, shame on you. For the last time, shame on you. Na ushindwe. Ushindwe na uregee. God is there. Senior Dave is very much protected. Hata kama watamtafuta kwa njia gani. We pray for Senior Dave each and every day. Na Mungu anajua kile Senior Dave anafanya na ataendelea kuwa hapa. Nyinyi mshindwe. My people, muwe na wakati mwema. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo next video.